Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tuassir wa bika nasta'in. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun wa khalaqa ljanna min marijin min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa baad. Uhiikum bitahiyati lislam, na waamkua vipenzi vyangu kwa amkuzi la amani popote muliko ulimwenguni, popote muliko ulimwenguni, na waamkua kwa amkuzi la Uislamu. Amani iwe pamoja nanyi popote muliko. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho cha Sauti ya Mzimle, kipindi kinachotengeza miili ya watu, roho zao na marohani wao na haja zao. Vipenzi vyangu, sina budi kwa wakati kuutumia kwa siku ya leo insha Allah, fa biidhnillahi, kuwasomesha au kuwajuza gonjwa hili la ngiri. Somo letu la leo litasema jitibu ugonjwa wa ngiri. Jitibu, wewe unayenisikia hivi sasa, jitibu ugonjwa wa ngiri. Aghlabu watu wengi hawajui ugonjwa wa ngiri nini na ni ugonjwa gani na dalili zake nzipi. Ingawa watu waugua mumo kwa mumo, lakini hawajui kuwa wao wamo katika kulibeba na kulikuza gonjwa hili la ngiri. Katika elimu yetu ya leo ya sauti hii ya Mzimle, sina budi kukwambia jitibu ugonjwa wa ngiri kwa yale utakayoyasikia mahala hapa leo, faida yake, na uyatazame kwa dalili zake moja baada ya jengine. Je, unazo dalili zitakazotajwa hapa? Ikiwa wewe unazo, basi wewe ugonjwa wa ngiri unao, na ugonjwa huu ni katika magonjwa hatari.
Japo hayakuwa gazetted, si magonjwa yaliyotangazwa kama vile ukimwi, kama vile korona, lakini ni katika magonjwa hayo ambayo yammaliza, vile vile yamdhoofisha na vile vile yamuuguza mtu pasi naye kujua kuwa yeye yuko hali hatarini kimwili, na baadaye awe ni mgonjwa wa kupelekwa Maindia na kupelekwa miji mingine, nchi zingine kutafuta madawa. Kumbe alilikuza gonjwa likawa ni gonjwa lenye mizizi mikali au lenye kuwa na mizizi mirefu. Kwa hivyo ugonjwa si kitu cha kukuzwa wala si cha kuwekwa kikawa na kikawa kimekuwa na baadaye kishakuwa. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kuwa twayatibu magonjwa. Maneno haya wa bil ismi alladhi, na najikinga mimi kwa jina la yule ambaye kwamba naja bihi, alimuokoa akamlinda. Nani huyu? Yunus alayhi salam, Nabi Allahi Yunus, rehma za Mwenyezi Mungu zimfikie. Min batni lhut, katika tumbo la samaki aliyemiza, katika tumbo la samaki aliyemiza. Wa dhulma, na giza la tumboni, na giza la ndani ya tumbo la samaki alilolipata yeye Nabii Yunus, ikawa kwake sasa ni maradhi ndani ya tumbo la samaki, akaugua. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia kutoka kwenye tumbo la samaki iwe moja katika dawa yake ya kupoa gonjwa lake alilougua, kwa sababu aliugua ugonjwa wa nyele, hana nyele, akaugua ugonjwa wa kucha, hana kucha, na akaugua ugonjwa wa ngozi, hana ngozi ndani ya tumbo la samaki. Alipata maradhi kule kuingia ndani ya tumbo la samaki, na akapata shifaa lidawa kutoka kwenye tumbo la samaki, ikawa kwake shifaa, na dawa yake ikawa ni yeye kuambiwa ale tango. Pala mahali samaki alipomtema au alipomtupa kwenye ufuo, kukamea mti wa tango, ikawa ambiwa ale, alipokula ikawa ni dawa kwake, akawa ataregea nyele mwilini, kitwani, na vile vile ataregea nguvu za nini, za kucha zimee vidoleni, na vile vile ataregea na ngozi kama aliyekuwa na ngozi yake kabla hapo alikuwa ngozi hana tena. Kwa hivyo aliugua magonjwa ya ngozi, na hayo niliyosema. Ikawa ule mti wa mbatikhi au mtango ukiwa na jirani, mti ule una faida pamoja na watermelon, ikawa dawa kwake, maradhi yakamwondoka. Sasa faida nitakayotoa kabla ya kwenda katika somo la leo, magonjwa tunayo, vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, popote mliko duniani mnaponisikia hivi sasa, na pale wewe wanitizama na kufungua masikio yako kunipulika ni kunisikiza kwa makini, magonjwa tunayo katika viungo vyote 360 alivyotuumbia navyo Mungu kwenye mwili. Magonjwa tunayo, na hujui gonjwa la kiungo gani ndio litakalokuondoa duniani, hujui. Ikiwa viungo 360, kiungo kitakachougua kiwe sababu ya wewe kuondoka duniani kupata mauti, hukijui kiungo gani.
Na haisemwi kuwa mtu mpaka augue ndo afe, aweza akafa bila kuugua, lakini likuli shay'in sababa, zaidi kwa kufa kwenyewe kwa jana hiyo sababu ya kuugua kwa watu wengi au kuteseka katika mauguvu. Waugua hufi, lakini wateseka, wamaliza mahospitali, wamaliza matwabibu, lakini gonjwa hulijui lipi, au walijua lakini halipati dawa ipaswayo likapoa gonjwa lako. Sasa mimi kwa faida ya siku ya leo, kwa sauti yangu hii ya Mzimle, na uamrisha ulimwengu mzima, hakuna chakula bora cha mwanadamu kula hufai kukikosa kwa siku kama tango. Tango haswa vile vidogo vile vya kama vibuyu vya yelo ni vizuri sana kwa mtoto na kwa mtu mzima. Leo mimi naona tuugua magonjwa ambayo hatupaswi kuugua kwa sababu hatuli vitu alivyokula Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaviweka ni dawa, si chakula. Sisi twakimbilia kushiba, twakimbilia kunenepa, lakini hatukimbilii kutougua. Kwa hivyo twaugua kwa sababu twala vyakula ambavyo shibe na kunenepa, lakini pasi na kufanya nini? Tiba. Kumbe katika kula pia twapaswa tujitibu, tule vyakula ambavyo ni dawa, au kishakula hivyo vyakula ambavyo vya kunenepesha na kushibisha, kula kisha baadaye vyakula vya kutibu, vya kukuondolea magonjwa. Kwa sababu hivi vyakula vingi vinavyoingia ndani ya tumbo, vingine vimetiwa madawa, chemicals. Ulimwengu wetu wa leo utaona tomato kubwa kama kichwa cha mtu, kumbe limpigwa maupepo na masindano, dawa hizo. Sasa sisi tunapojishindilia tukala, hatuli tu ganda wala hatuli nyama ya kile kitu, twala na nini? Mapepo. Vile vile twala maradhi saa nyingine utaona twajiugulia bila ya sababu. Watu wangapi leo katika ulimwengu wetu huu waugua? Akiwa lala ugua kitandani, akiwa atembea barabarani pia ugua. Wala isikughuri, usidanganyike na anayetembea au anayekwenda mbio, kwa yule ni mzima. La, uzima wetu sisi ni uzima wa nini? Ni uzima wa mdangao au mdanganyo. Yule umsikia ni mzima, kesho amsikia yuko hospitali almaututi, wamsikia apelekwa wapi, nchi fulani, hali si nzuri, na saa nyingine wasikia pia vile vile ashatuata. Kwa huu ulimwengu tunaoishi sisi, mimi na wewe, na kwa neno langu la world warning, natahadharisha ulimwengu, world warning, na utahadharisha ulimwengu wa watu, twaishi kwenye magonjwa na maradhi. Katika hivi viungo 360 Mungu aliotupa kwenye miili yetu vya ugua, na uwezi kuvitibu kwa pamoja, isipokuwa hili tango nalolisema mimi, vile vitango vidogo kama vibuyu hivi, alafu vina rangi ya manjano, yani yellow, vile vina dawa ya kutibu mingi katika magonjwa ya viungo 360. Haupaswi wewe kama mtu au kama binadamu popote uliko, nisikie kwa sauti yangu hii ya Mzimle, hupaswi kwa siku kukosa kula kitango kile ukakipika mwenyewe, kama utakitia maziwa, kama utakitia tui la nazi, lakini ukawa baada ya kula chakula ukala, au ukiwa ni mgonjwa hawezi kula chakula, akapewa lile tango. Ushaelewa? Na mtoto mdogo aliyezaliwa kufika miezi 6 kwenda miaka 2 ni bora zaidi. Usimkoseshe nafasi ya kumpa chakula hicho, kwa sababu chatengeza mpaka msago wa nini, mashini ya chakula tumboni kwake, chalainisha injini ya mashini ya tumbo inayosaga chakula, vile vile chatengeza mishipa ya mikojo, na vile vile chaondoa maradhi ya kukaza choo, na vile vile mishipa ya gesi. Wapeni watoto wadogo chakula hichi cha tango, na kulani watu wazima Hata kama baada ya kula chakula cha faradhi cha kawaida, usiku kiwa wenda lala, upate hata kama vipande vyako visita vitano ule, basi utakuwa umefanya jambo la kujiepusha wewe na makubwa katika maradhi ya 360 viungo, ili wewe naye uweze kuishi bila kusafirishwa wala kusafiri kwa sababu wataataa watafuta kutibiwa, uondoke na magonjwa yanayokutesa kwenye mwili wako, kwenye tumbo lako na kwenye mishipa yako. Tujitibuni kwa kutumia hichi kitango. Tujitibuni kwa kutumia kitango, na viko vingi vyauzwa masokoni mpaka vibandani, na saa nyingine waletewa zawadi kutoka mashambani. Lakini weza ukamwona mtu haoni umuhimu, haoni testi, haoni raha, ye ataka kula vile ambavyo mvangwadu ngwadu, ataka kula vile ambavyo akishamaliza kula au kabla hajamaliza yuurusha ulimi kwa steaming, awashwa ulimi, awashwa mdomo, anyezwa. Twajipa maradhi kisha halafu twakosa kujitibu. Ni hatari kwa jambo kama hili. Kwa hivyo ni vizuri uelewe kuwa ni lazima tuyatibu maradhi, ni lazima tuyatibu maradhi kwa yale maneno aliyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa likuli dai dawa, kila gonjwa lina dawa yake. Wakati mwingine hata utaona pengine kinacholainisha tumbo na mishipa, mbali ya kitango hichi nilichokisema, kuna na maji. Ulimwengu wetu wa leo watu hawanywi maji. Kunyweni maji kwa siku glasi 8. Kiwa ni mtu mzima kwa siku glasi 8 kunywa maji safi. Na kama ni mtoto kwa siku mpe jibidiishe awe anakunywa glasi 4 za maji. Na kama ni mwanamchanga ambaye ashapita miaka 2 kwa siku glasi 1 ya maji na zaidi ya moja. Kwani mwili wetu wataka maji kuliko chakula. Percentage iliyoumbiwa mwili wako we mwanadamu yatumia maji asilimia 75 katika 100. Asilimia 25 ndio damu. Yawaje sisi twaishi bila maji? Na maji mengine ya dawa. Siku hizi alhamdulillah kuna hizi mineral waters zinapotengezwa zachujwa uchafu zikatolewa maradhi zikatiwa na dawa. Saa nyingine dawa fulani ya kutibu gonjwa fulani, dawa fulani ya kutibu kitu fulani, bila wewe kujua, lakini ukinywa ikawa ni dawa kwako. Sasa sisi hatunywi maji, sisi twayatukia maji au twakataa maji. Kinachopaswa utatuona twakimbilia sana katika nini? Majuisi. Tena majuisi yenyewe ya rangi ya poda, shaelewa huko huko kwenye sindano. Sasa makuta mtu yalikoroga yalijaza masukari, hiyo poda yenyewe ni maradhi, sukari yenyewe ni maradhi. Watu wangejua hasara iliyoko kwenye sukari, basi ingekuwa mtu aweza akaipiga vita sukari mpaka pale mahali ambako hapapaswi mtu kukosa sukari, pia akapatia sukari, asile sukari, asitie sukari kwenye chai. Kwenye chai pia mtu aweza sema sitii sukari kwa madhara yake, badala yake nitakunywa chai mimi bila sukari. Lakini leo utaona twaunga sukari ya juu yajazwa kila mahala, sukari ya poda, hivyo vitu ambavyo vatengezwa majuisi kwa rangi. Tena twauchafua nini mwili na system zake, twachafua mishipa na damu, alafu baadaye sisi twenda tafuta kufanya nini? Kutafuta matibabu ya kuondoa kinachotukera ndani ya nini. Sijui ana infection ya koo, ana infection ya tumbo, ana infection ya damu, ana infection ya ufupa. Watu sahii kila kae ni infection tu. Maji machafu Mojawapo ni powders, juisi zinazotengezwa kwa unga ambao ni wa chemicals, madawa. Ngaa usemi pengine utakula kitu fresh, usage mwenyewe, ukitengeze mwenyewe kisha unywe, chatoka shamba. Wewe watafuta cha dukani, cha supermarket. Hatari niliyoiona mimi ni kuwa wengi katika watu wavivu hupenda cha rahisi na kisichochokesha, japo kitawapa maradhi ya milele, japo wataugua umri wao. Angalia, utaona kuna watu siku hizi waona tabu kukuna nazi. Kama wazee wetu, mamama zetu na nyanya zetu walikuna nazi, wao wanaondoa mtindo wa kukuna nazi, ni kazi kwao. Nazi enda nunuliwa supermarket ile kaa mwezi mzima na miezi miwili na mitatu. Hebu niambie wewe, kama angekuwa hiyo nazi yako unaweka nyumbani, ushaikuna, unaitengeza tui, ukaweka kwenye kibakuli, alafu usiitumie kwa muda siku 2, huwaje? Sasa kule kuweka kwa supermarket kwa pengine itiwa dawa au isioze au ioze ndani kwa ndani, au pengine kule kuwa inzuiwa isibadilike kala rangi, yatudanganya sisi na waona bado nazi. Nkama ulikula samaki alikaa frijini kwa muda wa miezi 2, ana raha gani samaki aliokaa kwenye barafu miezi 2, ikiwa kwa siku moja akiatwa bila barafu yuaoza na yuanuka na atoa mabuu? Je, kwa miezi 3 huwa nkula kipi katika kipi? Twapenda sisi samaki wanaokaa wapi? Mafirizani, mafirijini. Twapenda sisi nazi zinazouzwa supermarket za rahisi, zishatiengezwa tui na kwenye kipakiti, wewe wenda tu mimina bila kukalia mbuzi kwa sababu yakimbia mazoezi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea mwanamke sehemu ya practice, sehemu moja ya kumnyoosha viungo na mwili na damu itembee haraka na iwe moto ni kukuna nazi, mazoezi. Lakini kwa kuwa mwanamke ni mvivu, yeye akimbilia rahisi kwenda kununua kilichotiwa mfukoni tu, ajitie yeye maradhi, amtie mumewe maradhi, awatie watoto maradhi, na wageni na wazee wanaokaa naye pia waugue maradhi. Kwani twaugua nini sisi? Kila ukaae, kila aliyekaa, kama we labda hujui kama ni mgonjwa, subiri siku ukianguka, ukipelekwa na ambulance. Ushaanguka kitandani, wabebwa na ambulance. Subiri siku watafutiwa visa na tikiti ya kupelekwa wapi, India sijui na wapi. Too late. Saa nyingine gonjwa watakalitibu na wajaribu kulitibu, lakini ushachelewa, kwa sababu aliyekuja kukutibu, aliyotaka umtibu, saa nyingine pengine anchelewa katika matibabu, hakuja mapema, hakuja mapema. Sisi twapata ibratan liman yakhsha, kwa kuogopea jambo ambalo Mungu anataka uogope. Kwa kumwogopa yeye usijitie kwenye madhambi ya kuugua, ya kusudi, ya kujiuguza, ya kujiua. Sisi tunawekewa mfano, na mfano huu twafaa tuufate. Kwanza, hata nimpende mzungu katika ule ustaarabu wake alionao, kwa wenzetu wazungu hawatoki mahospitali, hawatoki kwenye tiba za kienyeji kujitengeza miili yao usiku na asubuhi. Na hata saa nyingine akila atakachokula, lakini ana kitu atatafuna cha kufanya nini? Kuondoa alichokila, kama si kema, kama si afya, kama kileta maradhi mwilini kwake. Kwa nini wazungu watajicheck? Tasikia, "I'm going to check up." Kwa nini watajicheck? Watajipeleka sipitali kujijua mapema na kujishughulikia kila siku au kila baada ya muda fulani. Sisi Waswahili, sisi Waafrika, sisi wengine wengine, tukienda hospitali twenda kwa sababu twaugua. Tayari tushajivamia, tushavamiwa, tushajiua. Mara nyingi sana utakuta sisi utabibu wetu twaufata au hospitali twaitafuta tukishakuwa na gonjwa. Wakati ilikuwa twatakiwa tulikabili gonjwa na vile vile tuweze kulizuia gonjwa na vile vile tulivunde nguvu gonjwa. Sasa tusingojee kuugua, twende mbio mapema kupima. Watu watakiwa wafanye vipimo.
Mara mwezi mara moja, mwaka mara moja, utizame wewe, je, kwenye tupu yako una infection? Wewe je, kwenye damu yako una infection? Wewe je, kwenye sijui koo yako, kifua chako una infection? Na je, kwenye jito? Uangalie viungo vitafiti, upate dawa na mapema ya kuviondolea magonjwa, asijegonjwa likawa gonjwa likawa gonjwa likawa gonjwa mpaka likawa sasa la mtukua mgonjwa. Na mara nyingine mimi huletewa wagonjwa katika hali ambayo wallahi saa nyingine ashakosa tiba kabisa, ashalikuza gonjwa, watakam tibu, lakini wamwona hali alionayo, na huwezi mwambia sikutibu kamfukuza, kwa sababu shifaa iko kwa Mungu, anayetibu ni Mungu. Wewe lazima ufanye jihadi yako, jitihada yako kama daktari, na vile vile usaidie, japokuwa hata kama utampunguzia moja katika yale ambayo ni uweza wa Mungu aliyokuwezesha kwa siku au kwa wakati utakapomshughulikia yule mgonjwa. Lakini waweza shughulikia hili na hili na lile na lile lishamla tayari, tena ukaja ukasikia yule mgonjwa wako ashafariki. Huo tena ni uwezo wa Mungu, na vile vile ni madhara ya kukuza kukana magonjwa bila mtu kujua. Tusikuze magonjwa, twendeni tukajipime mahospitali mara kwa mara, twendeni tukatafute tiba za kienyeji mara kwa mara. Haya hata tiba za kiasili za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muhimu sana. Majumba yetu yamekosa faida ya tiba. Sisi leo tukiamka hata asubuhi, chai zetu ni juisi hizo za rangi na vitu ambavyo vyazidi kuuchafua mwili na damu na kuharibu nini, mpaka akili pia ikawa duni, haiwezi fikiria la maana wala la umuhimu, lipi mwanzo lipi mwisho. Akili pia zimeathirika kwa maradhi hayo ya kula vitu ambavyo vina sumu ndani yake. Mind block. Akili imefanya nini? Imezibwa, haiwezi fikiria zuri wala haiwezi toa akili hiyo ufahamu mzuri. Sasa twaishi katika ulimwengu gani? Twaishi katika ulimwengu wa kujitesa roho zetu. Mababu zetu na manyanya zetu, ulimwengu wao ulikuwa mwanzo ni tiba. Asubuhi akiamka hatii kitu chochote kwenye nini, kwenye mdomo wake cha moto. Nasema cha moto kumaanisha kilichopikwa, kilichokaangwa, kilichochemshwa, ambacho si dawa. Chakula cha aina yoyote kitakachoingia mafuta au kitakachoingia moto ni baadaye. Baada ya asubuhi akiamka atakimbilia kwanza chakula cha dawa. Kuna dawa yawekwa kwenye kikombe cha kahawa, subili nyekundu, kipande cha subili nyekundu chatiwa kwenye kikombe cha kahawa, chatiwa na maji ndani yake, usiku charoweka. Ukija asubuhi ile subili ishaingia kwenye maji, ishatanganyana na yale maji, basi wakinywa hata kama kijiko kimoja kimoja asubuhi au vili viwili. Na wakipewa watoto wadogo pia subili asubuhi na mapema kabla ya kula chakula chochote. Na hata mtoto mchanga aliyezaliwa leo aambiwa arambishwe nini? Subili, ili apate kutoa uchafu wote ulioko ndani ya tumbo lake na mishipa ambayo ankula kwenye nini? Kwenye kitovu cha mama. Utaona ukishampa hivyo tumbo la kata kama lauma halikati tena, haliumi tena. Na kama mfano ana damu chafu, utaona choo chake akitoa cheusi cheusi, choo ndio iwasafisha tumbo na mishipa ya choo na kufungua pipe zile za mikojo, asikojoe mkojo usiotoka au kukatika nusu kabakia nusu. Mtoto alia alia usiku, asubuhi, mtana, kumbe maskini ampindwa na shipa la mkojo. Sasa sisi tuliata asili, tuliata utabibu wa kuamkia siku. Maanake wewe Mwenyezi Mungu akikujalia Subhanahu wa Ta'ala akuamsha ufanye nini? Ufanye service kwanza hii bodi yako, huu mwili wako ufanyie service. Sasa angalia sufuria iliyopikiwa, Kama itapikiwa usiku isioshwe, iwekwe, mfano sufuria ya sima iwekwe. Asubuhi watu wakiamka wafanya nini kwanza wakiiona ile sufuria ya sima? Kuinini hii kuanza kuoshwa mapema, kwa sababu ikifika tena mtana na jioni yake ataka kupikiwa tena. Sasa ile ndio service ya sufuria, kuwa isipooshwa haitopikiwa, haitopikika, na kitakachopikwa ndani kitakuwa nkibaya, kitaharibika, kwa sababu kuna sima ya jana pale, kuna mtuzi wa jana pale. Huwezi tanganya na mtuzi fresh wa leo ambao ule ushaharibika. Kitu ukiosha wafanya service. Kwa hivyo osha sufuria kwa ajili ya kufanyia service kwa siku tena mpya kama ya leo. Sisi wanadamu, sisi watu tunatakiwa tufanye service miili yetu, tuifanyie service miili yetu kama vile gari inavyopelekwa kwenye service kila baada ya muda, au ukiwa ni tuktuk utasikia yapelekwa kwenye service kila baada ya muda, inatolewa nini, oil chafu itwe oil safi, bila hivyo itanoki. Kama bamba la noki, wewe usinoki, kwa nini nawe nyama? Angalia uzito wa bamba ulivyo, kisha wanoki. Je, uzito wa nyama usivyo na kisha usinoki? Sasa saa nyingine maradhi huja yakatuvama, tukawa nayo na tukawa kumbe tuyatafutia wenyewe sababu ya ule uvamizi, kuwa sisi tuugue na tuwe ni wenye kuwa na maradhi. Kinachopaswa asubuhi ukiamka na mapema, kwa mwezi mara moja upate subili nyekundu. Kwa mwezi mara moja upate subili nyekundu, itie kwa maji kwenye kikombe cha kahawa, ilale mpaka asubuhi, ikitanganyana na maji, upige kama vijiko viwili. Yaondoa uchafu wa damu, mishipa, kufungua mishipa na vile vile kuondoa mgando wa madonge yanayopita na mpito wa damu, kuzuia damu isitembee haraka, na vile vile kuizima damu ikawa baridi, badala yake damu iwe moto, itakuwa enda mbio, na vile vile kufungua fahamu, na vile vile kuondoa kilicho kibaya kwenye nini, mshipa wa tumbo, ili kusudi wewe siku yako na masiku yako yatakayokuja usiwe ni mtu walilia tumbo, walilia kichwa, walilia sijui magoti. Hasa hivi kila mmoja ana assignment point yake, assignment point yake. Ana mahali ataagiza kwa daktari, nitaka kukuona na umwana hapa, na shida mia goti, na shida mia choo, kwa sababu mengine hata madaktari twajipatia pesa za Mungu nihukumie. Silikuwa si jambo la kupata pesa kwa daktari hilo, kama tungefata utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tungefata hizi tiba za kienyeji ambazo wajitibu bila tabibu. Lakini tunjia hata mpaka yankuwa sasa, tangu wewe una kitu shelewa, mpaka likuwa ni jitu. Hauoni wanaopelekwa mahospitali hivi sasa kutolewa mawe tumboni? Nilikuwa nkidhani nilipokuwa kijana labda ni maneno tu watu wasema hati mtu kutolewa mawe tumboni. Sasa wakati mmoja nilipokuwa nshakuwa katika kukua kwangu na kuoa kwangu, baadaye mke wangu mmoja pia akaambiwa, wewe watakiwa utolewe mawe, una mawe tumboni, kwenye figo, sijui wapi, kwenye kichungio. Mimi nikasema hayo mawe nitakayaone yako kweli au madaktari wafanya nini? Wafanya mfano tu wa mawe. Mke wangu akafanywa operation na mimi nikaenda hospitali nikapewa kichupa, nikaambiwa kilichotolewa ni hichi. Sikuamini mawe kweli bwana, mvipande vya mawe bwana. Kasema ah, huyu mke wangu angekaa nayo sana, yangekuwa mengi yale vijidonge donge vya mawe mpaka akawa nkokoto, mwisho ikawaweza kuja kuyauza akamfaidisha mwenye kujenga nyumba, yakanunuliwa mtu akajengea nayo nyumba kama vile kokoto zinavyo mwagwa na lori mahali zikatanganywa na mitanga na simiti kukajengwa. Sasa huyu angekuza tumbo lenye nini, mtambo wa kokoto wa mawe.
Watu watembea na mawe mwilini, watu hawajui viungo vimbeba maradhi gani. Lazima tupigane vita na tuzuie kabla ya kuugua, manake usingoje ukaugua kisha ndio ukatafuta kujitibu. Kuna hakika ya kupoa, kuna hakika ya kutopoa. Huo ni uwezo wake Mungu na uwezo wa dawa uliopewa na Mungu, ushaelewa? Lakini hakika ni kuzuia kabla ya tahadhar, kabla alhatar, zuia kabla halijaja ambalo pengine waweza lizuia au huwezi lizuia. Huwezi lizuia, pengine pia litakuhusu. Mtu augue vile vile na hospitali yuenda, mtu augue vile vile na kwa tabibu yuenda. Ni kwa sababu saa nyingine gonjwa lenyewe limemea sugu, muda utakaotumika kulitibu si muda unaotakiwa, unaopaswa. Pengine ilikuwa tiba yake miaka 3 ndo apoe, lakini yeye ankuja ambakisha miezi 4, ambakisha miezi 9. Sasa huyo amri ya Mungu, amri ya Mungu, shifa yatoka kwa Mungu. Na vile vile gonjwa likizidi nguvu likimuua mtu, basi pia vile vile huenda ikawa pengine mbali ya kuwa kuna amri ya Mungu, kuna ule utelekevu, kuna ule ucheleweshwaji, kuna ule halikukabiliwa mapema. Watu walifanya kwanza madharau dharau. Nyumba zetu hizi zilizo na madharau za Kiswahili, mtu akiugua aambiwa, "Ah, we wajishiriki bwana, wajisikiza sana." Kama jana nilipata simu ya bwana mmoja anipigia akiwa Likoni, asema yeye yuko vibaya, hatembei, maguu yake yateseka. Sauti ya Mzimle ndojo unitibu maradhi yangu. Kitambo kidogo nasikia fujo fujo ndani ya nyumba kama nyang'anywa simu. Akashika mtu mzima mmoja akanambia, usije kumtibu huyu, ababaika huyu, tushampa dawa yuatibiwa, yuatumia dawa, kwa hivyo usimsikize huyu, usimsikize. Basi mimi ile simu ilipokata kanyamaza. Akanipigia tena ule bwana, si mtoto, ni mtu mzima, kama kuna mashindano baina yeye na mamake, na mamake pia mtu mzima zaidi. Akanambia, sasa mvipi? Nikamwambia mimi sasa siwezi kuja kukutibu kwa sababu mamako ananiambia wewe ushashughulikiwa na una dawa na wapoa. Wallahi yule bwana alilia kwenye simu akanambia, nilikupigia simu mimi na yapaswa unisikize mimi, si mamangu, na kina mamangu au mamangu anipelekea kuniletea vidawa nitumie, havinifai mimi, sijapona, nazidi kuugua, nateseka pa kitandani, naiteseka mimi. Kwa hivyo naomba msaada wako Mfalme Kaimu au Mzimle, kwa hisani yako nisikize mimi, usimsikize mamangu, mimi nateseka. Sasa saa nyingine mtu hupata tiba akatibika, lakini kama ampata tiba hajatibika, yapaswa lile gonjwa litafute ambaye atalitibu. Paja mjadala, paja mashindano, paja mvutano. Sisi madaktari saa nyingine twaogopa kwenda nyumba ambazo zina nini, mijadala na mivutano. Saa nyingine waona sasa utamsaidia vipi mtu ambaye watu wake wankataa umsaidie? Na je, ikiwa yeye wasema mimi nateseka, tumsikize yeye, tusikize watu wake? Authority. Sisi kama madaktari wa tiba za kienyeji tulio na vibali na tulioidhinishwa na serikali kama madaktari na tulio na elimu za kutosha na tulio chini ya sheria ya nchi hii ya Kenya, twaweza tukua hatua za kumshtaki yule mama kwa kumzuia mtoto wake kutibiwa na akapoa maradhi yake. Lengo hatulielewi kwa nini Atake mwanawe asipoe, au kwa nini azuie tiba wakati mwanawe tiba itumiayo asema mimi haijanifaa, yazidi kunitesa, sipoi, nazidi kuugua. Hapa utaona kuna kitu chaitwa kutawakal. Kutawakali ni kuwa waweza tibiwa ikiwa hakuna dalili za kupoa, ukatafuta kwengine ukaenda ukatibiwa. Hospitali si moja, hospitali nyingi, matwabibu vingi, waweza ukajaribu bahati yako huku na huku, ukaangukia nini mahala ukapata tiba, ila kama amri ya Mungu ishasimama au ugonjwa ushashamiri, ushakuwa mkubwa sana na muda wa kutibiwa ni mdogo, muda wa ugonjwa kupoa ni mkubwa, waweza hapo tukatatizika au likatokea katika lile jambo ambalo ni amri ya Mungu lisilozuiwa na kiumbe mwingine yoyote, hata akiwa ni specialist doctor, hata akiwa ni daktari wa kimataifa duniani akashindwa kulizuia jambo la mauti, kwa sababu ugonjwa ushamla mtu, ushambakisha, hana tena nini, hana nafasi ya kupoa au ya kutumia muda kwa wakati unaopaswa, unaohitajika, au kwa wakati wa mara moja. Leo ukimtukua mtu aliyekunywa sumu ukamweka ndani ya nyumba, humpeleke hospitali, kisha mwisho mwisho ukaona hata nimpeleke hospitali tena ni mwisho mwisho, wamwona yakata roho ndo wamkimbiza hospitali, aweza akakukatia roho kwenye mlango wa hospitali, kwa sababu tiba yenyewe unamcheleweshea aipate. Sasa wampeleka ndo amfika mlango wa hospitali, ankata roho pale mlangoni. Madaktari wakwambia huyu mtwae uregeshe nyumbani, siwa hapa tena, na sisi hatumpokei. Hatupokei waliokufa, tupokea walio hai. Kama atakaliyekufa kupokewa mapokezi yake mochari, mpeleke mochari, lakini huyu tayari si wako. Angalia madhara wanayosababisha watu majumbani kwa wenzao. Kuna watu waua watu. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha ulimwengu wa watu kuwa kuna watu waua watu. Kule kulikoambiwa kuwa ugonjwa wataka dawa, yeye akazuia dawa au akakataa dawa au akaifita dawa kama daktari, basi ni kuua. Na kwa nini twaua? Hali kesho kuna masuulia ya kuulizwa, utakuwa unajibu wewe kama ndiye ulifanya kitendo cha kumzuia mgonjwa asijitibu, kama ulifanya kitendo cha kumuua mgonjwa na wewe daktari, na mithili dhalika, mfano wa mifano kama hayo. Vile vile watu wapaswa kwenda kwenye tiba zenye manufaa au zenye wasomi wa tiba, madaktari ambao wana vibali, wana vyeti vya kusoma, wana elimu ya kutosha. Sababu ya kutosema ya kusema hivi ni kuwa kuna wengine katika madaktari au katika matabibu si kazi zao, si kazi zao, bali maneno yao. Alikuja kwangu mtabibu mmoja akaniambia nitilie saini hii karatasi yangu ya leseni, nikapewa leseni na serikali na mimi nitibu watu. Lakini kama kawaida nilimuuliza swali kama kumjua yeye daktari ili niweze kumuidhinisha. Nikamuuliza, wewe mtu akiwa ana tumbo la muuma sana au la msokota utamtibu na dawa gani ya mitishamba? Akanambia mimi nitamtibu kwa mizizi ya mkunde. Mizizi ya mkunde. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, au inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Angalia, hajui hasara ya mizizi hiyo ya mkunde. Kisha mimi nikamwambia sikusaini kibali chako sababu we muuaji. Ananiambia muuaji kivipi baba? Nikamwambia kwa sababu kwani we hujui kama mizizi ya mikunde ni sumu? Slow poison, sumu inaua taratibu. Hii yaua ni sumu, si dawa. Tena sumu ya kuua taratibu, si hapo kwa hapo, kwa mwaka, kwa miaka ushamtia mtu sumu. Aliduaa, akawa anitizama kwa jito la mshtuko, na kisha baadaye akaniambia neno zito sana yule bwana. Akaniambia ndio maana wagonjwa wangu kila ninayemtibu yuwafa. Kamwambia sasa una dhima, Utakwenda jibu kwa Mungu, kwa nini ulitibu bila elimu, na kwa nini ulitibu kwa elimu ya kusikia kwa watu, na kwa nini ulimpa mgonjwa sumu ukamuua badala ya kumpa dawa akapoa. Alihuzunika, alisikitika, kawa hana la kusema. Nikamwambia sasa nitakusaidia, hii fomu sitoitia saini upate kibali, lakini sisi tuna sehemu twasoma masomo ya utabibu. Tumeanzisha elimu ya university ya matabibu Kenya, twawasomesha watu tiba, wajue wawe madaktari wa kikweli kweli, na wapewe leseni na vibali na certificate, ili kusudi watibu kisawasawa. Baada ya kumaliza kusoma kozi ile wawe madaktari. Waonaje nikuelekeze mimi kuandikie barua uende Nairobi ukasome? Ukija baada ya miezi 6, miezi 9, wewe ni daktari kama mimi, na utatibu watu watakao na hutoua watu. Basi aliniitika saa hiyo hiyo, akaniambia niko tayari, Mfalme Kaimu Mzimle, nisaidie. Nane yeye kunilazimisha kwa kwanza nijaze ile fomu yake nitie saini, nikamwambia sitoweza. Akaniambia sasa wajua nisaidie, manake hapo ndio twalisha family, ndio nalisha mke na watoto, usiponisainia mimi nitakosa riziki, itakuwa siwezi tibu mtu, familia yangu itateseka. Lakini familia yake hataki iteseke, lakini watesa familia za watu. Wakiona kibini mathali hichi, eh? Waswahili wakwambia wakiona kibini mathali, yani wewe waogopea familia yako isiteseke, lakini za wenzako ziteseke. Kule wewe kuchea kuogopa njaa ya watu wako, mkeo na wanao, lakini kule wewe kupelekea mauti familia za wenzako kaziua kwa kuwa wazipa dawa sumu, huoni wewe kuwa lile ni dhara, ni baya, au waona ubaya wa kukosa wewe kula na kuilisha familia yako na kuilipia kodi. Sasa nazungumza kwa sauti yangu hii ya Mzimle kuwa si kila mtu ni daktari, wala daktari si avae nguo nyeupe kama vile makoti mnaona madaktari wa hospitali wavaa makoti meupe, wala daktari si mwenye kuweka kidude kile cha shingo cha kupimia watu presha na vifua, wala daktari si mtu mwenye kufungua mahala ukaona kunjaa madawa tele njaeka chemist, sijui duka la dawa za kiasili. Si daktari kila auzae kwa daktari, la. Kuna pia killers, kuna wauaji. Ndio utaona saa nyingine serikali kupitia Wizara ya Afya yavamia majumba ya nauza madawa ya tiba za kiasili na mahospitali yakafungwa au akashikwa mtu kwa kuwa yeye aonyeshe ile dawa anayotibia mtu imepimwa na serikali, anayo certificate ya government chemistry kuwa ilipimwa ikaonekana kweli hii ina faida hizi, yaondoa maradhi haya na ni dawa, au alisha watu sumu, alisha watu magonjwa na vile vile pengine aua. Hatari hii, hatari kwenye maradhi ni hatari. Sisi tunatakiwa tukiamka asubuhi tujitibu bila daktari, sote wanadamu. Pale uliko unaponisikia hivi sasa kwa sauti yangu hii ya Mzimle, jifundishe namna ya kujitibu kabla ya daktari. Amka asubuhi, safisha mishipa yako ya damu kwa kutumia hiyo subili nyekundu, hata kama kijiko kimoja au viwili, ushairoweka kwenye maji mwezi mara moja. Huo watoa mpaka viini vya maradhi ndani ya mishipa ya choo. Waona mtu akishatumia mara yuwaendesha kweli kweli, yuwahara toa vitu vingine mpaka vidudu vilivyo hai vatoka kwenye tupu yake ya nyuma pamoja na mavi. Hii ni dawa. Tujifundishe pia kuamka asubuhi kupika chai ya dawa, kivumbani na mrehani, kivumbani na mrehani kwa wanaume, kivumbani, mrehani na mnuka uvundo kwa wanawake. Wazee wetu walikuwa wakifanya hivyo kabla ya asubuhi, kutia kitu cha moto kilichopikwa na moto Kwanza wakinywa dawa ambayo haikutiwa mafuta ndani yake. Sisi tunzoea ukiamka asubuhi wewe wakimbilia viazi vya madonge, wakimbilia sijui vitumbua vya mafuta, wakimbilia sijui mahamri ya moto. Hakutangulizwi moto ambao una mafuta ndani yake, kwenda kaganda, mishipa ikawa sasa inzibwa, haina njia za kupeleka nini damu, na vile vile ushachoma roho, badala ya kuitibu roho umeiunguza. Sasa baada ya kufikia mtana kwenda jioni, wewe ni mtu waonekana haswa ni mgonjwa mbele za watu, waonekana wewe wajikweza, shelewa, waondoka mapema pala mahala ambako wewe wenzako bado wako, wewe wakimbilia nyumbani ukatafute dawa chemist, wakimbilia hospitali ukapate tembe umize, na vile vile dukani au vibandani kwenda kununua ino ili upate kufanya nini? Kusafisha unyevu wa tumbo. Kwa maneno yangu haya ya sauti hii ya Mzimle, natahadharisha kila mwenye roho na mwili aliye hai, angalia mwanzo wa mafunuo yako. Wewe dunia ikishafunguka asubuhi, wafungua kinywa na nini? Kinachotangulia kwanza kukitia tumboni ni nini? Chatakiwa kitu ambacho ni dawa, chatakiwa kitu ambacho hakina moto, hakikutengezwa na moto wala sukari ya juu, sukari ya kununua dukani ya unga. Sasa ikiwa huwezi kupata dawa ya kunywa ukasafisha engine ya tumbo lako na mwili wako, basi kunywa maji. Ukiamka tu ile afatah ya Razak, siku ishaingia, mfungua jito, hakikisha kwenye ubavu wa kitanda chako umeweka glasi ya maji na jagi lake ulilolihifadhia maji kwa kulifinika vizuri lisingie wadudu. Kisha ufungue ile jagi, utie maji kwenye glasi, upige glasi yako. Ndio kitu cha kwanza, wafungua kanywa lako kwa maji fresh, maji yasiyokuwa na tamu, yasiyokuwa na rangi, yasiyokuwa na nini, yasiyokuwa na kivutio. Ukiangalia maji ya kunywa vile yalivyo, saa nyingine hayana kivutio, hayana rainbow colors, harufu pia hayana harufu. Hayo ndio unaopaswa wewe kufungua kinywa nayo, ukapiga glasi moja ya kwanza, au kama ilivyosema suna ya Bwana Mtume, ukiamka ukala tende tatu. Tende tatu ni dawa za kuondoa nini? Vidudu vilivyomo ndani ya mwili wako vilivyotunga au vilivyokuwa usiku wa jana kwa chakula cha siku nzima ya jana. Ulikula vikaingia wapi? Tumboni. Chakula hakikusagika vizuri, kikenda kwengine kikavimba, kikafanya nini? Vikafanya maradhi. Kiwa utaamka asubuhi uanze na tende tatu kwanza, basi umetibu, utaviua vile vidudu na siku yako itakuwa siku njema. Utaamka utangulize kikombe cha maji ya kunywa cha maji fresh, si maji haya ya mifereji ya chumvi, wala si maji yale yatoka kwenye mabomba ambayo yapita na vidudu vya tembea ukiviona, na maji ya vumbi yanayovumbikwa au yanawekwa kwenye mageleni bila vifuniko yakawa wazi. Sasa wewe wanywa mengi, wala wala mengi, uwe mtu mzima vipi? Hata ukiwa mtu mzima kwa umri, wewe si mtu mzima kwa afya. Ni umzima wa umri kwa wewe, watu wakuita mzee mzee, lakini afya yako changa. Mtoto kwa afya, mgonjwa. Miili sasa yadhoofika, haifiki kule na kupaswa kufika. Walabda wewe ufe miaka 100, wamalizika hapa 40, 50 na wengine 30. Hakuna kitu Uislamu ulichoeka kama kujitazama afya yako. Hakuna kitu Uislamu ulichoeka kama kujitazama afya yako. Jitizame, Wenzetu wazungu wametukua kauli hii ya Mtume, waitumia. Ajua chakula gani chaliwa wakati gani, kinywaji gani chanywiwa wakati gani. Pia wamekwenda mpaka kufika mahali wakaweka kitu wao wala vyakula kimpangilio, ki timetable, barnamiji. Wameweka chakula kuwa leo kila hichi, kesho nitakula kile, kesho kutwa kile, na kile chakula kina maana yake. Hakiliwi kama chakula, chaliwa kama kina faida fulani. Leo najenga mwili, kesho najenga nini? Mifupa, kesho kutwa nafungua macho nuru, kesho kutwa tena natia damu mishipa, kesho kutwa tena natoa moto tumboni. Wenzetu wajua mpaka kuutengeza mwili umbo lake la kiafya. Sisi twashindilia tu, sisi mvakaangaji tu, twakaanga tu. Na sisi wallahi wenye kujidhuru kwa mikono yetu, kwa kuwa twajua kupika, twajua kuusokota mwiko mahala pake, na twajua vile vile kufanya nini? Kushindana mashindano ya nini? Ya upishi. Kwa fulani akipika utaramba vidole, lakini warambia vidole vya mauti, warambia vidole vya mauti hata kama ni mkeo. Kisha alafu wewe hujui kujitetea, hujui kujizuia na maradhi, hujui kuiamkia siku ile njema baada ushailalia. Sasa tafuta kufanya haya niliyoyasema. Ukiamka tu kwanza anza na maji ya kunywa fresh kabla chochote. Huna tende tatu kabla chochote. Baadaye chai ya mrehani na kivumbani. Kwa mwanamke mrehani, kivumbani na mnuka uvundo. Ushaelewa? Au uwatu, chai ya uwatu. Hiyo pia ni nzuri kwa infection za wanawake, jinsi wanavyozibeba hivi sasa kwenye matupu yao. Usisahau mwisho wa kulala, baada ushakula hizi zagara zagara, koroko kocho kocho kocho, machemsho chemsho na makarango karango, usisahau kula tango au kitango cha mandano kilichopikwa kwa njia ya kutoongezwa vingi katika vinavyoongezwa kama sukari nyingi. Ukawa umpikiwa na mkeo au jipikia mwenyewe, ukatafuna hata kama vipande vitano visita, injini ikafanya nini? Ikalainishwa na ikatolewa sumu, ili asubuhi ya kesho watu wakiamka, wewe usije ukabakia kitandani. Unao watu wakiamka wao waendelea kulala, wakishuka kitandani wao hawashushi maguu, wenzao wateremsha maguu kuinuka kwenda kufanya shughuli za siku, wao maguu hayashuki kitandani. Na wengine wakishuka washuka na mizinga ya maana kwenye tumbo. Mtu washuka na tumbo lalia mizinga ndani, la waka moto ndani, shaelewa? La ugua. Huyu lazima siku isimfanye nini, isimwangukie jua, akazuru wapi? Takuwa ziara yake kwenda kwa dokta. Watu wenda wakizuru maziara kuwaombea waliokufa dua. Watu wenda kwenye Alkaba wakifanya ziara ya kutaka kufanya ibada ya haji, ye azuru daktari kila siku kutafuta tembe na vitembe, azidi kutia makemikali ndani ya nini, ndani ya injini yake ya mwili. Ndo pale muda ukenda, jito hana, sikio hana, pua pia hana. Ulisikia ulimwengu wetu huwa leo, jirani ampika samaki anamtia na madawa amkaanga, nyumba zote za kasirika, harufu ikwenda mpaka nyumba ya sita na ya saba. Watu hawawezi kama nyumbani kwao kwa harufu nzuri waisikiao au harufu kali ya viungo. Samaki anuka harufu ya viungo na utamu wake, lakini ye hasikii. Akiambiwa waisikia harufu, ah, mimi sisikii. Hasikii chochote, linkufa ilo pua lake.
Havuti harufu kama vutavyo wengine, yeye hasikii chochote, ankuwa kilema wa pua. Watu wamjua nani? Kilema wa viungo, mkono, mguu,